Mwili kwa sababu ya kulinda roho ikae ndani ya mwili wako ile roho, maana roho ikikaa pembeni pembeni ya mwili hawezi kumuona mwanadamu mpaka ingie ndani ya mwili utamuona. Roho haiwezi, roho kama roho zinaishi mbinguni katika ufalme, zenyewe makao yake ni katika ufalme wa Mungu mbinguni. Roho Mungu akatengeneza miili kama chombo, umeona? Akatengeneza kama chombo hii roho Mungu akae ndani ya mwili kusudi tuonane wote, ana kutuone tusemezane, maana tuko duniani. Walioko mbinguni wanaonana kupitia, kwa sababu wenyewe wako roho wote, wote ni roho, na ndio maana wanaonana kwa sababu wote ni roho. Na sisi ili tuonane tulioko chini ya jua, lazima tuwe na mwili, tutengenezewe mwili ndipo utamuona. Mtu yeye hapa akitoka katika roho akisimama hapa, wewe huwezi kumuona, ila yeye atakuona. Lakini wewe huwezi kumuona mpaka aingie ndani ya mwili unamuona. Umeona? Kwa Mungu Baba ameleta, ametengeneza miili ya kutunzia roho tu, lakini miili kama miili haina faida. Umeona tumishi wa Baba? Haina hiyo tumishi wa Baba. Haina faida. Haina faida. Bado nakomelea kwenye somo la jana. Nazidi kuligusia gusia wala ambao mko mpate kuelewa. Mwili hauna faida yoyote, mwili. Na ndio maana mwanadamu anapokata roho, watu pale pale mnaanza kupanga mpango kuchimba kaburi kwenda kumtupa. Umeona? Mnapanga pale pale, mnawaza ndani ya roho zenu. Sasa sio wameshaenda kula malaloni kwenda kuchimba kaburi tukamfukia mwili. Kwa nini? Kama ana thamani hauwezi ukasema ukachunge, kaa naye tu. Kama ana thamani, kama ni mume wako endelea kuishi naye. Maana sura ni hiyo hiyo, ni mume wako hiyo, sura yake hiyo hiyo, miguu na kila kitu hajageuka, ni yeye. Kwa nini unaenda kumtupa? Kama ni mtoto wako, ni yeye huyo, hajageuka. Ni yeye mwenyewe mwanao uliyemzaa, sura yake hiyo unaiona hapa, mwanangu wewe unamuona sura yake hiyo hiyo. Kwa nini akishakufa unaenda kutupa? Sasa hapo ndipo utajua mfalme anasema kwamba mwili hauna thamani. Hapo ndipo utajua kwamba Baba anatufundisha mambo ya thamani, anatufundisha uthamani wa milele na milele. Baba anaposema mwili hauna thamani, nimekuonyesha mfano huu hapa, hapo naongea sasa. Una mume wako unampenda, mpenzi, kipenzi zeze, mpenzi kabisa, my sweet honey, chocolate, tiki body, yote majina unamwekea hapo. Majina yote, my honey, my sweet, my underwear. Pokea yote ya kwako mume wangu. Haiwe kwanza. Lakini my underwear, my sweet anakatika ghafla. Tayari ameshakuwa kopo, unaanza wewe akishakufa tu hata kabla hajapelekwa mochwari, unaanza kufikiria kujeneza. Unaanza kufikiria kaburi. Unaanza kutafuta na watu wa kuchimba kaburi. My underwear aenda kuzika. Kwa nini anaenda kutupa wakati ni mpenzi wako? Si uendelee kukaa naye? Kwa nini anaenda kutupa wakati ni my sweet honey? Mwili wake yu ni yeye. Sura yake ni yeye, ukimwangalia ni yeye, sura yake ni yeye kabisa. Mwili wote ni yeye kuanzia juu mpaka chini. Kwa nini unaenda kumtupa mume wako? Au kwa nini unaenda kumtupa mke wako? Si ukae naye? Kaa naye, ishi naye, si huyo huyo na sura hiyo hiyo ya kwake. Kaa naye sasa na uishi naye. Na ulale naye kitanda kimoja. Kwa sababu ni yeye, sura ni ya kwake, mwili ni wa kwake. Kwa nini unaenda kumtupa, unaenda kufikia kwenda kuchimba kaburi na kwenda kumzika? Kwa nini? Unaenda kumtupa kwa sababu ameshakuwa kopo. Ameshakuwa kopo. Cha zamani kimeng'oka. Kimeng'oka cha zamani. Ameshakuwa kopo. Wewe ukakaa naye hata masaa mangapi unamkosa unamkimbia. Kwa nini tunamuogopa? Wakati ni mtoto wako umemzaa. Ameshakuwa marehemu, unaweza kumkimbia. Mume wako amekuwa marehemu, unaweza kumkimbia. Kwa nini? Cha zamani cha kumfanya kuwa mwanadamu wa kawaida kama wewe kimetoka. Umeshaanza kufikiria kwenda kumtupa. Mtu unapoenda kuchimba kaburi, umeenda kumtupa hata kama unamzika ustaarabu. Sijui nini nini, umeenda kumtupa. Tena malaloni, hata nyumba za watu hakuna huko, nyumba za kuishi watu. Umempeleka Ufalme wa Mungu. Cha thamani kimetoka, mwili umeenda kuutupa. Yaani hapo ni sana kuutupa. Mnauchimbia udongo, mnaufukia hivi kama mnyama. Unachukua. Yaani ndugu kina nani jamani, ndugu, tena msikie, mnachukua maudongo, nenda. Mnachukua na maudongo mnamtupia. Mawe manini koko. Mnamaliza kutupia udongo, wanakuja wale wanazengo sasa na makoleo. Wananyang'anya makoleo. Amesha usamani wote. Sasa wanadamu mnajidaia nini sasa? Unaweza kalinga wewe mwanadamu wewe. Amesha wananyang'anya maudongo. Wanamaliza wanakokota na wale wanakokota na pembeni. Wanashegeresha kabisa. Wanashegeresha. Ametupwa tayari, cha thamani kimesharudi mbinguni. Mwili umeshafukiwa, hauna thamani yoyote. Na ndio maana nilikufundisha jana, fisha mwili. Mwili usikudanganye ukameza roho. Roho ndiye anayeishi milele. Roho ndiye anayeishi milele. Kwa hiyo roho unatakiwa wewe umtengenezee mazingira ya kuishi milele. Wewe mwenyewe. Umtengenezee mazingira ya kuishi milele, aishi kabisa katika roho vizuri, aishi maisha ya kusifu na kuabudu. Lakini wewe ukitengeneza mazingira ya mwili, mwili unaisha. Ni kama leo uchukue kopo ambayo ina mafuta, sio kopo, chupa yenye mafuta ya kupaka lotion. Chupa ya lotion yenye mafuta ya kupaka, unaenda kununua dukani, haununui kopo kama kopo, unanunua lotion. Na wala huwezi kufika nipe kopo hilo, utasema nipe lotion fulani. Utataja kilichomo ndani, na hauendi kununua kopo tu, unakwenda kununua lotion. Nipe Carolite, nipe si nini. Unaenda kununua kilichomo ndani, mafuta yaliyomo ndani ndio ni ya thamani, ndio unaenda kwenda kuyanunua. Ukiyapaka yale mafuta yakaisha, kopo unatupa. Ndivyo ilivyo mwanadamu, wewe ni kopo. Wewe ni kopo. Roho ya Mungu ikitoka ndani yako, kopo inatupwa. Kopo inatupwa ambayo ni mwili. Unakuta mtu anajivunia, nimeumbika, umeumbika. Subiri uone utaumbika tu. Anajidaidia, nakwambia anajidaidia, anatembea na tarata na tarata. Unanata kati kaburi la kuongoza na kuzimu na kusubiria kwa kiburi chako. Kabisa kumpenda Mungu. Kwa kumbe watumishi wa Baba, mwili. Mwili ndio maana nimekufundisha jana, fisha mwili. Fisha mwili. Mambo yote ya kimwili nimekwambia ya dharau yasikupotezee muda mpaka ufikie hatua uguse roho. Mungu ashindwe jinsi gani ya kukuinua wewe. Ashindwe jinsi ya kukuinua. Mambo ya mwili umeyafunika mpaka yamemwagikia, yameiziba mpaka roho. Sehemu ya Mungu umeigusa. Jana nilikufundisha kama mwili una fahari yake na fahari yake haidumu milele. Roho ina fahari yake, fahari ya roho ina faida, fahari ya mwili haina faida. Kesho na kesho kuta haupo. Ulikuwa unajivunia kimwili, sasa unavuna nini? Kesho na kesho kuta umekuwa wa kubebwa, wa kuwekwa kwenye sanduku, unakomea misumari nge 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 nge, watu wanasikia huko mbali unakomelewa nge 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 nge, pu pu pa, beba weka hapa, hi peleka hi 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 hi, umechoka niachie na mimi hi hi, rudia na ingia hi hi hi, unapelekwa mzoga mzoga, huna uwezo, huna direction yoyote, huna utambuzi wowote. Mwili hauna utambuzi. Unaona wana kwamba sema hivi, mwili hauna nini? Hauna utambuzi wowote. Alafu sasa mwili huo ndio umemeza roho. Unajua Mungu anachokitaka kwetu, anataka tuwe watumishi original. Miili yetu tuisukume nyuma, roho tuziweke mbele. Tuziweke mbele, tuwe na uhitaji na wa roho. Sio uhitaji muda wote kuangalia wewe unataka mambo ya mwili tu ya muda mfupi.
Ambayo yanaisha. Mambo ya milele huyadai ndani ya roho yako. Muda wote wewe unadai vitu vya kimwili. Mungu akikutazama hivi, anaona ufahamu wako tumebase mambo ya kimwili ambayo ni ya muda mfupi. Ni ya muda mfupi. Hata kama ungeyapata yakawa mengi duniani, ya muda mfupi yanapotea. Kumbe Mungu Baba anachotaka kwetu, anataka tudai vitu vya milele vikae ndani yetu. Vya mwili huu unaisha, watumishi wa Baba jamani. Mimi dada yangu silimzika. Kwani mimi hata kaburi nimesharudi kaburini, nikafanyaje? Nikafanyaje kaburini? Nimesharudi kwa Lydia mimi. Tangu nimemzika Lydia pale. Naendea nini kaburini hapo? Nienda kufanyaje? Cha maana kinasifu mbinguni na kuabudu. Kiko mbinguni. Nikitaka sasa dada yangu shuka, anashuka. Yuko patakatifu. Anateremka hapo, tunasalimia naye, anarudi mbinguni. Nikafanyaje malaloni? Kuna nini kule malaloni? Mwili umeshaisha. Nikapalilia kaburi la nini sasa? Mwili kama mwili, unapomtumikia Mungu, unapotumika katika mkono wa Mungu Baba, ndani ya mtumishi mwenye nguvu ya Mungu, mwenye Mungu ndani yake, kubali kuufisha mwili. Yaani kubali huu mwili usikubabaishe. Mwili ukikubabaisha, roho utababaika. Naposema mwili, sijamaanisha tu uzinzi. Maana tukisema mwili unasema labda uzinzi. Mambo yote ya kimwili yanayokusumbua ufahamu wako, usiyape nafasi yakaingia mpaka ndani ya roho yako, yakajeruhi sehemu ya roho ya Mungu. Sehemu ya roho ya Mungu ibaki kama jinsi ilivyo. Uendelee kumtukuza Mungu hata kama ungepata magumu ya mwilini. Wewe ndani ya roho yako usimtukane Mungu, usiguse mpaka rohoni, mwambie Baba nakushukuru kwa yote. Hapo umeweka face ndani ya roho, roho yako haijavamiwa na kitu kibaya. Hata kama ukilala njaa umekosa leo, kwamba leo umekosa, usianze Mungu umeniumba nini, Mungu sina na nini, mambo gani umeshagani haya, hadi sasa nimelala njaa chini. Tayari umeshamtukana Mungu, umeshagusa sehemu ya Mungu. Wewe toa shukrani, mwambie Mungu Baba nakushukuru kwa elfu zote. Najua ipo siku utanitoa hapa, na wala siwezi kupoteza muda kwanza kufikiria kwa sababu ya haya. Si wala sitoki rohoni, wala Mungu sikutukana kwa kuziaki na peta na kanisa inaenda kama Mungu na njaa na njaa. Mungu anakuona. Hapo unakuwa umeufisha nini? Umeufisha mwili. Mwili wa watumishi wa Baba ni wa muda mfupi. Hauna kitu, ni wa muda mfupi. Mimi ndio maana jikakamuaga sasa. Namtumikia Mungu mpaka nasema yes, hapa natumikiwa. Roho yangu muda wote ya tafakari. Iwe nimelala, iwe natembea, iwe nime, yani muda wote. Yani nadhani mimi Mungu alishaka nihamisha duniani. Sipo. Yani mwili wangu hivi naona duniani mwili, lakini roho yangu ipo duniani. Sifikiriaji mambo ya mwili hata moja. Muda wote mimi nafikiria habari za kimbingu tu. Nafikiria habari ya kazi ya Mungu tu. Nafikiria habari ya watu wamjue Mungu dunia nzima, waende mbinguni. Hicho vitu kipo kwenye ufahamu wangu. Haleluya, mfalme sema hivi. Sisi ni makopo. Kopo kabisa, watumishi wa Mungu, kopo. Siku ya kuondoka kwako duniani hapa, utaondoka, utauacha mwili kama ulivyoukuta. Si uliukuta mwili? Mwili usiukuta duniani huko? Kwa ukiondoka duniani utauacha mwili kama jinsi ulivyoukuta. Uliukuta na unauacha. Roho yako inapaa katika ufalme. Mwili unauacha, unalala kama ulivyoukuta. Kutoka mbinguni ukaukuta mwili. Ukaingizwa ndani ya mwili ukiwa tumboni. Na kuondoka unachomolewa, unauacha mwili kama ulivyoukuta. Unauacha. Haya mafundisho kiadaba, yaani utamtumikia Mungu kwa kasi bila kuangalia. Yaani kiadabu ukayaweka, ukajua kweli hakika anachokiongea mfalme. Haya, huu ni mfano ambao nautoa kwako. Atukuzwe mfalme sema hivi. Mfano unaotoa nini? Kwako. Asi ni mafuta. Unapoenda dukani, unaenda kununua mafuta, unaenda kununua kopo. Unaenda kununua mafuta, unaenda kununua kopo. Haya, kwenye kiwanda wanatengeza makopo au Kwenye viwanda wanatengeneza makopo haya. Mnaelewa mtumishi wa Baba? Wanatengeneza makopo viwandani. Sio kwamba waje wauze makopo nani kwenye maduka. Wanatengeneza makopo ili kusudi waweke mafuta. Na chenye thamani ni mafuta, sio kopo. Mbinguni Mungu Baba sisi ametutengenezea mbinguni na akatengeneza mwili kama kopo. Nielewe? Katengeneza mwili kama kopo ambalo Mungu anateremsha kitu chake cha thamani ambayo ni roho inakaa ndani ya kopo. Nielewe vizuri? Ainuwe mfalme Zumaridi. Mafuta kama mafuta haya mwana wa mfalme Zumaridi, haya mafuta cha thamani hapa ni mafuta. Mafuta ukishayanunua ukayapaka paka yakaisha, akabakia kopo kama hili. Umeona? Sasa hili ina thamani gani hili kopo hili? Ina thamani gani? Hii hata nikipanda nani baba utainyemelea kulipa. Wewe utaonekana mwehu. Haya mafuta ndio kutana barabarani haya. Tutakwapua haraka sana kutunza haraka sana. Jamani asante Mungu. Watoto wangu mpaka mafuta. Utakwapua utaenda nalo kwa sababu ina mafuta kwa watoto akapake mafuta. Hili ukikutana nalo je? Ukikutana nalo barabarani utalikwapua? Utalipigia mahesabu ya kuliiba? Haili. Ukikutana nalo hivi utalipigia mahesabu au ulipigii? Kwa sababu gani? Ndio hapo nilipotaka sasa. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Sisi tunafanana kama hiki. Sasa hivi tulivyo hivi. Tunafanana kama hiki hapa. Hiki hapa ni mtu kama ni sawa na mtu aliyekufa akatupwa. Huna shida tena. Huna, yani huna nini? Huna nafasi tena ya kuishi duniani. Umeshakuwa kopo cha thamani kimetolewa kimeishamo. Kwa hiyo ni kopo unatupwa. Umeelewa? Sasa hivi sisi tulivyo hivi tuko sawa na hiki. Umeona? Ili hapa ili kopo hili ni sawa na mwili wako. Ni sawa na mwili wako. Haya mafuta yaliyomo ndani haya yamekaa ndani ya kopo ni sawa na roho yako. Umeona? Sasa cha thamani ni mafuta, sio kopo. Cha thamani ni roho, sio hili, sio kasha. Atukuzwe mfalme. Haya mafuta yakishatumika yote yakaisha, ukafikia wakati wa mafuta kuisha, kopo linatupwa na hakuna mtu atakayeliangalia, limeshakuwa kopo, linatupwa. Ndivyo ilivyo sisi wanadamu. Hata kama tungejivunaje hapa duniani, hata kama tungemiliki mabilioni na matrilioni hapa duniani, hata kama tungemiliki mbuga za wanyama kama Michael Jackson hapa duniani, hata kama tungeweza kulisha Tanzania nzima tukailisha hapa duniani, itafikia hatua tutaondolewa na Mungu. Roho zetu Mungu atazitoa, atazipeleka juu katika ufalme wa Mungu. Tutabakia makopo kama kasha kama hili ambayo haina kitu. Litatupwa, litaenda, litachimbiwa shimo, litafukiwa. Na wewe mwenyewe utachukua, na unachukua, unamwaga, unamsindikiza mtu aliyetupwa. Kwa hiyo usamani unaishia hapo. Ainuwe mfalme Zumaridi. Usamani unaishia wapi? Unaishia hapo. Mafuta yameshapakwa, yameisha. Limebakia kopo. Kopo limetupwa. Ndivyo ilivyo wewe. Wewe leo una mafuta, una roho ndani. Una roho ndani. Hii mwili wako ni kopo. Hili ni usione kama ina manyama mengi, limetuna kitambi kama cha mzee Paulo. Si hata kama kuna kitambi kuanzia hapa mpaka kwenye duka la Faraja, utakiacha tu. Umeona huo mfano mtumishi wa Baba? Kwa hiyo sasa, kumbe wewe ambaye ni kopo, unaitwa kopo. Kopo la kutunzia roho. Unatakiwa uchukue hatua gani endapo bado roho yako imo? Ni kopo la samani. Sasa hivi ni kopo la samani ina kitu ndani. Chupa yenye mafuta sasa hivi. Sasa unatakiwa ufanye nini ili kusudi siku Mungu akichukua roho yako aipeleke katika ufalme wa Mungu moja kwa moja, siazibu? Wewe uliye mtumishi unamtumikia Mungu, je, unatumika katika roho au katika moyo? Unatumika je kupitia unatumika katika moyo kwenye kopo au unatumika katika roho na kweli katika utumishi wako?
Ukitumika katika utumishi wako katika moyo, lazima utaona kazi ya Mungu ni ngumu na utaisema. Mtu yoyote anayesema kazi ya Mungu ni ngumu, huyo yuko moyoni. Huyo yuko ndani ya moyo, hayuko ndani ya roho. Kazi ya Mungu, si kazi ya Mungu ni ngumu. Ifika itafika ngumu kwa sababu wewe umeutanguliza mwili. Kama umetanguliza roho, kazi ya Mungu ni nyepesi mno. Nyepesi mno. Kama haujakata shauri ya kumtumikia Mungu, haujakata ndani ya roho yako, hautaweza. Lazima, mimi mbona siwezi kukaa rohoni? Huwezi kukaa rohoni kwa sababu hujakata shauri ndani ya roho yako. Unatumika kuna mashaka mashaka. Lakini kama umekata shauri kabisa ndani ya roho yako kumtumikia Mungu, wazumaridi mamlaka ya Bwana Mungu cha juu. Kukaa rohoni, una uwezo kukaa rohoni masaa 24 kwa sababu roho atakaa mbele. Sio umekata shauri ya kumbe kama liwa na liwe. Hata lingekuja jaribu kubwa kama nyumba, sababu tayari umeshakata shauri ya kumtumikia Mungu, hauwezi ukarudi nyuma. Hata lingekuja jaribu gani, kwamba nimekata shauri kumtumikia Mungu. Mwili wa kazi gani huu? Huu mwili unayayuka, unaishia, unakuteketea. Ya, hii kinachokitumikia ni cha milele. Mimi namtumikia Mungu. Unakata shauri ya rohoni, sio shauri ya mwilini. Ukikata shauri ya rohoni unaweza, kwa sababu roho yako muda wote itatafakari. Itatafakari, maana umeshakata shauri. Hata kikisimama jambo gani ndani juu yako hivi, hautakaa, hakitakupotezea muda wala hautamwacha Mungu. Kwa sababu gani? Umekata shauri ya kumtumikia Mungu. Liwalo na liwe, mimi namtumikia nani? Mungu. Sasa unamtumikia Mungu, unawazia familia yako. Unatumika, unawazia, baba yangu si huko. Huko mwilini. Ukikukata shauri ni kukata mizizi yote. Unasimama wewe na Mungu. Wewe ndipo utakapofaulu utumishi wako. Unakata shauri kabisa. Unakata, unaamua. Just uamuzi. Unaamua kama nimeamua kufanya kazi ya Mungu. Nimeamua kuwa chombo cha Mungu. Mungu akae ndani yangu atende kazi. Nimeamua. Nimeamua. Ukiamua ndipo unaweza. Lakini ukitumika kunafikiria, kuna simu napiga kutoka nyumbani huko. Sasa niende nikaage kwa mfalme. Wewe nenda tu, usiage. Panda gari, umeshapanga mipango ya kuondoka, unakuja kuaje? Nenda. Yule mfalme Zubair. Yule Mungu chini ya juu. Unakata shauri, kata kabisa kama unajikausha mpaka unafaulu. Lakini kama hujakata shauri, mwampendwa, wote mno watumishi wa Mungu wote mlioko hapa. Hapa tuna si ni semina ya watumishi. Kama mtu hajakata shauri, hawezi kumtumikia Mungu, atakufa tu. Na Mungu atamtoa. Yaani Mungu yeye mwenyewe, wewe unaona kama unajitoa mwenyewe. Mungu ndiye anayekutoa. Maana anakuona katika kundi lake wewe haufai. Kwa anakuwekea tu chanzo cha kukutoa wewe kwenye utumishi. Umeona? Lazima ukate shauri, maana wewe kibinadamu, Kibinadamu kabisa, kimwili hichi. Mungu hawezi kubabaisha kama ukisema kama mimi kumtumikia Mungu, mimi labda nifanye tu kazi nyingine. Mungu hababaishi na mwanadamu, ila mwanadamu ndio sisi ndio tunababaishwa na nani? Na Mungu. Lakini Mungu sisi wanadamu hatumbabaishi. Sisi ni makopo. Leo mpo, kesho hampo. Sisi ni makopo, watumishi wa Mungu ni makopo ya kutunzia roho. Nimekupa mfano mafuta haya hapa. Nimekupa mfano mafuta. Nimesema kama mwili hauna thamani. Nimekwambia kwamba kama una thamani, nimekwambia nimekupa mfano tu mdogo, tena mkubwa mno. Anafariki baba yako, mama yako, mtoto wako, si una thamani mwili? Kaa naye. Usiende kumtupa. Kwa nini unaenda kumtupa kati ana thamani? Si una thamani? Kaa naye ndani, lala naye, amka naye akiwa marehemu. Kwa nini anapokufa unaanza kufikiria kwamba tukachimbe kaburi? Kwa hiyo wewe mwenyewe unafikiria wameshaenda malahoni kuchimba kaburi, wameshaenda malahoni. Kwa nini unafikiria hivyo? Si ni wa zamani huyu?
Kwa nini unafikiria kwenda kumfukia wakati ni wa zamani? Si ukae naye? Si ulale naye? Si uoge naye, mwende naye bafuni ukaoge naye? Urudi kitandani umlaze ulale naye pale, kama ni mume wako lala naye. Shirikiane tendo la ndoa. Yaani ukifikiria hapo ndipo najua hakika miili hii haina thamani. Kama ni kukata shauri kumtumikia Mungu, nikate katika roho. Nimtumikie Mungu yaani bado mafuta yamo ndani ya mwili wangu. Ngapo bado roho imo ndani ya mwili wangu, nikate shauri. Kama wewe ni wa zamani, kwa nini unazikwa? Kwa nini unakimbiwa na watu? Hicho chumba kina maiti. Kwa nini unakimbiwa? Kwa nini unazikwa? Huwa unampenda mme kiasi gani akishakufa? Wewe mwenyewe umeshaanza mawazo ndani ya ufahamu wako ya jeneza. Umeshaanza mawazo ya kuanza kuuza watu, umeshaanza kuchimba kaburi. Kwa nini? Unaenda kumtupa mpenzi wako kipenzi, ukae naye? Si my love? Si my chocolate, my singing boy. Lala naye. Kwa nini unaenda kumtupa wakati unampenda? Unamtupa kwa sababu cha zamani kimetoka. Unamtupa kwa sababu cha zamani kimetokamo. Hakimo cha kufanya wewe uongee naye, msemeshane hivi, akusikie umsikie. Hakimo. Hana thamani yoyote kwako tena huyo. Hana thamani yoyote kwa jamii, na ndio maana jamii inakusanyikana kwenda kumtupa malaloni. Tena sehemu ambayo nyumba za watu hazipo. Malaloni mnatoka kule, maona mamvua yanapiga. Mnatoka kwenye malalo mnarudi nyumbani, mnaanza kufikiria mama mume wangu nimemtupa jamani. Sasa hivi yuko peke yake, tuko malaloni. Yuko peke yake. Yuko na ndege, yuko na mifupa ile ambayo imeshakufa siku nyingi. Ameshakuwa nini, ananuka baada ya wiki moja. Ameshaanza kula na wadudu. Kama ulivyokuja duniani ukauvaa mwili, kama ulivyokuja peke yako duniani ukauvaa mwili, ndivyo utakavyotoka peke yako na utauacha mwili kama ulivyoukuta duniani. Mwili uliukuta chini duniani na utauacha kama ulivyoukuta, utaenda tena mbinguni peke yako. Na ndio maana kwambia mambo ya mwili yasije yakakupotezea muda yakagusa roho yako kosa mbingu. Mambo yote ya kibinadamu yote, watumishi wa Baba, wewe ukishakufa na yenyewe yamekufa. Wewe ukaenda leo katika ufalme kafika. Mimi nilikuwa nafanya kazi makao makuu ya wilaya ya Babeli. Huwezi kwenda mbinguni ukasema mimi nilikuwa mfanya kazi wa kampuni la ugavi, labda kampuni la manunuzi. Mimi nilikuwa manunuzi bwana. Nilikuwa pale jiji nafanya kazi manunuzi. Huwezi ukaenda kumwambia Ibrahimu aliyeko mlangoni kama mimi nilikuwa manunuzi au mimi nilikuwa mhasibu. Uhasibu unamhusu nini? Huo ni mwili. Manunuzi yanamhusu nini yeye? Huo ni mwili. Udaktari unamhusu nini yeye Ibrahimu? Huo ni mwili. Ualimu huo ni nini? Huo ni mwili. Au hata rais, huo ni mwili. Mbele za Mungu, akifika mbele za Mungu anahukumiwa tu kama kawaida. Hicho ni cheo cha kufanya wewe uishi katika mazingira mazuri, upate nini? Matumizi, utunze watoto wako na kuwasomesha. Lakini sio kwamba kinaweza kikagusa sehemu ya roho. Hayo unasoma ili kusudi upate nini? Uongezee elimu kibinadamu, si ndio? Uongezee elimu kibinadamu, halafu ukipata mke au mume au nini upate na wewe cha kukukimu, cha kukizi mwili, sio roho. Roho, mshahara wako hauwezi kugusa mpaka sehemu ya roho, katunza roho. Roho anaitunza Mungu. Kwa hiyo wewe lazima yake uwe mwangalifu wa roho yako isije kakwama kwa sababu ya mwili wako. Na ndio maana kufundisha kwamba ufishe mwili. Yaani mwili usipotezee muda mpaka kufikia hatua umegusa roho. Umegusa, umeanza kumsikia mpaka Mungu. Kwa sababu labda umeishiwa kitu cha mwili, unaanza kumtukana Mungu. Umeishiwa labda una shida ya mtoto, hujapata mtoto wa mwili, unaanza kumtukana Mungu. Tayari umegusa sehemu ya roho. Umegusa sehemu ya roho. Kwa hiyo watumishi wa Mungu nieleweni tu.
Yaani mkinielewa mtakuwa watumishi wa Mungu wa hatari. Yaani mtamtumikia Mungu mtasema hakika mtumishi. Yaani mwanadamu akisha hakuudharau mwili. Tafakari, utatafakari masaa 24. Hapata kuwa na kitu cha kuzuia usitafakari. Mamizaha yote ni mwili. Mtu anakuwa mtumishi, ana karama, kama haikui, kama inadumaa, haisongi mbele kwa sababu ya mwili. Mamizaha, matabia, tabia mabaya ambayo yasiyompendeza Mungu yanakwamisha karama yako. Mwili huu. Ukiwa umejiachilia kabisa mbele za Mungu, utakuwa serious kukaa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kinachomfanya mwanadamu atumike awe mtumishi bora, roho. Kukaa katika ulimwengu wa roho, kutafakari habari ya ukuu wa Mungu, kutokuwa na mizaha mizaha kimwili kimwili, mambo yasiyompendeza Mungu ya kansa yote ndani ya roho yako. Unakuwa na bidii ya kutafuta uso wa Mungu ndani ya roho yako. Unasikiliza sheria za Mungu na kuzifuata.